Wengi sana, tutaendelea baadaye kuwataja, lakini katika wenyeji ambao tumewakuta ala raasihim wakiongozwa na Sheikh Musa Ibn Hussein ambaye kwamba yeye ndio imamu mkuu wa mji huu ambao kwamba tumekusanyika leo. Sheikh Hussein tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Lakini vile vile akiwa huyu bwana akishirikiana na shekhe wetu katika jumla ya mashekhe, mzee wetu mzee Sheikh Muhammad Kimbweja maarufu, tafadhali mzee utoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Hawa ndio wazee wetu wa Kilima wanaotulea, wanaotuongoza, na sisi hatuna chetu hapa, tukifanya jambo jua kwamba tutatoa kwa hawa. Lakini yuko hapa mwenyekiti wetu wa kata hii Sheikh Wazir, Sheikh Ibrahim ibn Wazir, yeye ni abal hikma wetu akituongoza katika mambo mbalimbali ya kuendesha harakati za dini hapa katika kata yetu. Sheikh Ibrahim, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Naam, Waislamu watukufu, mnatambua uwepo wa mashehe wetu, maustadhi mbalimbali ambao wako hapa, Sheikh Uweso Makarama hapa, Swahibu Jini yuko hapa, kaka yake na ndugu yake shekhe wangu Sheikh Abubakar yuko hapa. Mkimuona mtu mwenye magilasi ambayo hakuna mtu mwenye magilasi kama hayo, jua ni yeye. Shekhe wetu tunatambua huko hapa na majini wako wamekuzunguka. Kweli ni mtume. Kwa hiyo tunafahamu uwepo wa wazee wetu wote walio katika miji ya jirani na maustadhi wote, lakini ndugu zangu, hapa tukiendelea kueleza kuna jambo la tupita. Mkiona hata majina tumeyakatisha pale, kuna jambo maiti yanaoshwa sasa, tutakosa mengi Kwa tunaona takriban tupate hata dakika tano tano, tupate hata mashehe wawili watatu. Ndugu zangu, msiba ni mkubwa huu, hivi nikieleza hapa nachelewa. Kwa hiyo sasa tumeonelea kwamba mashehe ni wengi, lakini afungue jambo hili kwa dakika chache kabisa, lakini mwenyewe atafahamu namna gani aseme. Mzee wetu kwa sasa tunakwenda na daraja kwa wazee mashehe wetu ambao kwamba sasa kidogo wamekwenda katika umri, ni kaka zetu katika elimu, ni Sheikh Twaha. Sisi tunakwenda hivyo na vijana wetu waige, twende kwa nidhamu kama hivyo, na wala tusione tabu. Mtu akitangulia katika harakati za kufundisha, kakutangulia kusoma, hata kuwa na elimu atoka Madina, ukija tulia kidogo, mpe nafasi yake naye aitumie. Kwa hiyo Sheikh Twaha, sisi tunakiri wewe ni kaka yetu katika elimu kwa mambo yote. Kwa hiyo uchukue fursa hii ya kufungua hadhara ya wadhi hii kwa namna ambayo kwamba Mwenyezi Mungu atakujalia, ili kila mmoja aweze kutamani. Jamani, tusogeeni hapa, kama tuwezi tukasimama hapa basi ambao kwamba hawezi kuelewa wanakaa pembeni, tutulieni kimya kabisa. Hiyo ni rehema tunaipata. Sheikh Twaha, wala tafadhali maikuni.